Yaani mimi napiga ngumi kama sio Ip Man basi Van Damme au Donnie Yen. Kwa hiyo Yusuf Mlela ana mwili mkubwa mrefu, lakini akifika raundi mbili basi niite mbwa. Nampiga kama mtoto.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri sana, mwanzoni mwa mwaka huu 2023, kulikuwa na pambano kati ya Coy Mzungu na Mkali Wenu. Wakati likitangazwa pambano hilo, wengi waliamini na tuliamini kwamba pengine ilikuwa ni comedy tu, kwa sababu wote ni watu wa comedy, tukajua hawa hawezi kupigana, pengine ni maneno maneno tu, wanataka tu kuhamasisha jambo fulani na mwisho siku linaishia hivyo hivyo. Lakini tukaja kushuhudia masumbu ya maana, yani masumbu yaliyoenda shule, kila mmoja kana shangaa, hawa vipi, kumbe kweli walikuwa wanapigana. Sasa kuna pambano kati ya Yusuf Mlela na Mkali Wenu, na hapo naizungumzia tarehe 5 ya mwezi wa 3 pale katika ukumbi wa Fay Heroes uliopo mkabala na Jeshi la Kujenga Taifa. Kutakuwa na masumbwi, kickboxing na vitu kama hivyo. Hapo ndipo ambapo pia tutaenda kushuhudia pambano lingine kubwa zaidi. Sasa tumemtafuta Mkali Wenu atuambie, mara baada ya kuonyesha mwamba mbele ya kwa maana ya Coy Mzungu. Sasa pambano dhidi ya Mlela litakuwaje? Yeye anasemaje?
Kwangu pambano rahisi sana. Yaani Yusuf Mlela ni pambano rahisi kwa sababu always mimi nasema mimi napiga ngumi. Yaani mimi napiga ngumi kama sio Ip Man basi Van Damme au Donnie Yen. Kwa hiyo Yusuf Mlela ana mwili mkubwa mrefu, lakini akifika raundi mbili basi niite mbwa. Nampiga kama mtoto.
Watu wanajiuliza kuhusiana na Mkali Wenu, umejifunzia wapi ngumi? Maana yake kitu ambacho tulikiona wakati ukicheza na Coy Mzungu kilikuwa ni kitu ambacho watu wengi wanashangaa. Zile ngumi zile, kama ni mtu ambaye upo kwenye boxing muda mrefu sana. Historia yako ikoje?
Historia mimi tangu mtoto mimi ndo mtu ambaye mamangu kazaa watoto sita, lakini miongoni mwa watoto ambao amepata shida kulizana mimi. Mimi tangu niko tumboni napiga piga tumbo la mama tu tu. Kwa hiyo nikaona mamangu akasema huyu ana kipaji cha ngumi. Tangu shuleni, tangu nursery na bonda tu watoto primary. Kwa hiyo nifika ukubwa na ukubwa huko kajifunza vitu za ngumi ngumi za kati za mitaani mitaani. Na ndugu yangu bwana Abduli, akaniambia mdogo wangu hebu njoo nikuchuechue. Umeona bwana? Ndo akanichuachua kidogo miaka kadhaa. Kwa sasa hivi ni mzuri, lakini sipendagi sana ugomvi. Yaani mimi ugomvi sipendi, hauwezi kunikuta kote napigana mimi, hauwezi. Hata unichokoze. Ya sasa hivi nina plan ya kuwapiga tu wasanii wasanii. Sina hela. Ila nataka heshima tu, waniheshimu, waniogope. Nikipita sehemu hivi mkale. Kwa Yusuf Mlela naenda kumpiga pap, yani hatari.
Mkali Wenu, siku hiyo ambayo mlikuwa mnapigana na Coy Mzungu, kabla kwanza ya pambano lenyewe, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hiyo ni comedy bwana, inawezekana sio pambano. Lakini watu wakashuhudia kabisa masumbu ya maana kabisa, unarusha na nini na nini. Hebu kwanza wakati unakwenda kupambana na Coy Mzungu, maandalizi yako yalikuwaje?
Kawaida tu, mimi sifanyi maandalizi. Mimi maandalizi kusema nijipange kama vilipanga kina Mandonga au nani, hapana. Mimi nikakata hapa hivi nikalala tu nikafanya vitu vyangu, sio pambano nikifika napanda jukwani na nampiga mtu. Yaani niko hivyo na mimi sinaga siku kwa sababu zaidi ya miaka 20 mimi napigana tu huko nafanya mazoezi sana, nifanye mazoezi ya nini, hapana. Yaani nikitoka hapa nikienda stejini jukwani napanda napiga mtu nashuka nachukua hela yangu naondoka. Yeah.
Coy Mzungu alikupa changamoto gani kwenye pambano la mwanzo?
Mnajaribu changamoto zaidi ya huruma tu. Wanampiga nikimpiga sehemu nataka kugusa hivi namuonea tu huruma hivi, lakini hakuna changamoto yoyote aliyonipa Coy.
Kuna sehemu inaonekana alikudhibiti sana, yani kipindi kile mnapigana. Alikupiga ngumi moja ukarudi nyuma, yani kama ulikuwa unatoka kwenye njia hivi.
Ndio mapambano. Alivyo hawezi kumpiga mtu tu, lazima akubatishe mbili tatu. Sasa naweza nikampiga ngumi 200 akanipiga ngumi mbili zikiniingia lazima usikie maumivu kwa sababu mwili huo. Kwa hiyo kimwisho wa siku kama changamoto hiyo simple tu.
Wakati unaelekea kupambana na Mlela, tunamzungumzia kwanza Coy Mzungu. Unamweleza kama ni bondia au ni mtu wa aina gani? Jinsi ambavyo ulipambana naye, alijileta tu hivi hivi au ni mtu ambaye anajua ngumi au
Anajua, ngumi anajua, ngumi anajua. Hata mwili wake ukiangalia tu Coy ni mwili fulani umekaa amejaajaa vipengele vipengele, ajitahidi. Ajitahidi, lakini kampata mtu ambaye anajitahidi sana zaidi yake. Lakini ngumi anajua akikupata vibonde kama unaniuliza maswali anakupiga vizuri, lakini kwa hiyo ni mzuri, anajitahidi vizuri.
kwa mimi naonekana kama kibonde hivi.
Yeah.
Lakini kuna sehemu ambapo ulipigana na Coy Mzungu, changamoto ukaipata, ukasema da, huyu jamaa kweli yani.
Ya ipo, changamoto ipo kwa sababu ni binadamu nilikuwa napigana naye. Ndio maana naenda kupigana, sio sikwenda kupiga, naenda kupigana. Ndio maana mchezo kwa ushindi akapata yeye. Kwa hiyo Vitu vidogo tu hivyo, vitu vidogo.
Unajua kuna kopo na ugumu sana mtu kama unaenda kupigana na mtu ambaye umjui kabisa na ujue historia yake na nini.
Yeah, kabisa.
Inawezekana hata mwenyewe upande wako alikuwa na changamoto, hakujui kabisa ina unapigana vipi.
Yeah.
Wewe ukiangalia zile pingili pingili zake ulivyokuwa kama unavyosema kwamba uliona ana kifua amejikatakata hivi, anafanya mazoezi. Kabla ya pambano ulimvali kwa staili gani?
Ni mtu ambaye anajua ngumi. Unajua sisi tunajaji kitabu kwa cover, ndio maana nyingi binadamu tuko hivyo. Hata ukimwona mtu msafi unajua ana hela, mchafu unajua maskini. Kwa hiyo mwili wake unaonekana kama mtu fulani ambaye anajua ngumi, lakini baada ya kupambana naye nikawa ni very simple. Kwa hiyo maana tusijaji kitabu kwa cover la nje. Funua ndani uone.
Lakini kabla ya hapo kama ulikuwa na hofu hivi.
Yeah, off lazima. Off lazima ni kwa hiyo kajaa mtu fulani ambaye anaonekana na mwili wa mazoezi, kwa off lazima. Hata Yusuph Mlela anaenda kupigana naye, anaenda kumpiga, lakini pia off lazima.
Kwa hiyo kuna hali fulani unamhofia pia Yusuph Mlela.
Yeah, hiyo lazima. Yani mtu, yani tumeumbwa kuongea, kujitengenezea confidence ambayo tunayo, lakini pia uoga kila mwanadamu anao. Yani kama kupiga show, hata uwe msanii mkubwa kiasi gani, siku kama perform lazima hofu uwe nayo, hata kama umeshafanya show 500. Hiko ni kitu ambacho mtu yoyote msanii anajua nini inamaanisha. Yeah.
Kuna comment ambazo zilikuwa zinatoka mara baada ile pambano kutoka kwa wasanii wengine. Comment gani ambazo ulianza kuzipata sasa mara baada ya kuonyesha ule uwezo wa kumtwanga? Alipata ushindi yeye, lakini kweli ngumi zionekana ulizitoa za maana.
Yeah.
Comment kutoka kwa wasanii wenzio, walikuwa wanazungumzaje?
Sifa tu nyingi, kumbe mkali unajua ngumi iko ndo sifa nyingi, kwa sababu hakutegemea kama naweza nikampiga kwa vile, japokuwa nimepoteza, lakini hakutegemea kama ningecheza mchezo wa ngumi vile vizuri, kwa sababu alikuwa ananichukulia it simple. Kwa hiyo comment zikawa nyingi tu, mwanangu hongera, safi, kumbe unajua ngumi watu zingua hivyo. Hiyo ndo kupo comment nyingi sana kuliko na vitu vingine vyovyote.
Ni msanii gani au msanii gani tuseme au ni mtu gani ambaye alikuletea comment ya mpaka leo bado umekaa kichwani kwako?
Comment nyingi, comment haziwezi kukaa kichwani kwangu mimi. Comment za kila siku zipi? Mimi za mwanzo kipindi sijawa msanii, comment zilikuwa zinaumiza, lakini sasa hivi comment haziumizi. Yani comment yoyote kwangu it is good. Maisha yanaendelea, comment haziwezi kuumiza.
Sawa. Sasa twende kwa upande wa Mlela. Pengine umemfuatilia Mlela na kuangalia labda akiwa anafanya mazoezi, kwa sababu pia Mlela na mwili ni mrefu.
Yeah.
Umeona namna gani ambayo unaweza kumdhibiti?
Mlela ni mpiganaji mzuri, tofauti sana na Coy. Mlela anafanya mazoezi kila siku, boxing mzuri, anajua ngumi, mrefu, kaenda hewani, ngumi zake nzito. Ndo mzuri, lazima upigane na mtu ambaye anaweza kukupa changamoto. Yaani maisha yanahitaji hivyo. Kwa mpira kupigana na mtu wa kawaida, piga na mtu mkali, piga na mtu mkali zaidi, mkali sana. Ndio kitu ambacho mimi nakipenda na nakitaka. Kwa hiyo Yusuph Mlela ni mpiganaji mzuri, anajua ngumi, anafanya mazoezi kila leo, mazoezi ya ngumi, sio mazoezi ya gym tu kama Coy, mazoezi ya ngumi. Kwa hiyo ni vizuri akinipiga anajua nimepigwa na mtu ambaye anajua ngumi, lakini kunipiga sifikirie. Yeah.
Sasa watu wanaanza kusema hivi, kwa nini mkali wenu, kwa nini asijisajili kabisa kuwa bondia kama mabondia wengine? Anasafiri, atengeza mapambano makubwa.
Kwa sababu nipo kwa Master Fight 5, kesho inawezekana na pambano jana akasema tunaenda Italia. Si ndio ndugu yangu? Hata kwa usijua mimi sipigani kwa sababu tu nataka umaarufu. Mimi maarufu by the way. Kwa hiyo mimi napigana kwa sababu ya hela. Hata Masai anambia bwana hata hii pambano naweka hela maana yeye tunaweka, bila hivyo sipigani. Kwa hiyo kana tunaweka hela tunapigana. Mimi watu wengine wanapigana wajisajili bondia kwa sababu ya kutafuta hela maisha, watafute hela kwa sababu mimi sitafuti umaarufu, sitafuti maisha, mimi natafuta hela nyingi. Kwa sababu hela za kula ugali 1000 2000 alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nayo kwa sababu ya uchekeshaji. Kwa hiyo nikapigana nikafe huko kwa sababu ya laki mbili laki tatu haiwezekani. Lazima nipate kwa hela nyingi. Ndio hivyo. Kwa hiyo raundi ya pili.
Raundi ya ngapi Mlela na
Raundi ya pili.